Abdulbasi Suleimani, mkazi wa Kilindoni Mafia hapa, ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Ila sisi tu kwa muonekano wetu tumeathirika muda mrefu sana, lakini tunashukuru serikali imetuhangaikia. Sasa tunarudi kwenye muhimili wetu, japokuwa afya haijatengemaa, lakini tunaendelea vizuri. Tunamshukuru sana mama kwa kuacha kazi kufanya kazi hii kutokomeza madawa ya kulevya ndani ya nchini kwetu, hususani hapa Mafia, maana na imani imewezekana. Maana katika hao waathirika mmoja wapo mimi na jopo la wenzangu hao niliokopo nao. Waliobaki kinyume na hapa wako hospitali na wengine hali zao hazijakaa vizuri kidogo. Tunamheshimu sana mkuu wa wilaya, tunamtakia sana maisha marefu, tunamtakia awe na moyo wa imani kama hivi ametujali. Sidhani mimi ningekuwa nani kama kesho ingekuwa sipo hivi. Namtakia sana Mama Samia maisha marefu kwa kutujali kwamba sisi uwepo wetu kuna kitu tunaweza tukakijenga kwenye nchi yetu. Maombi yetu kwa serikali, tunaomba boti ya uvuvi, maana katika sisi waathirika wa madawa kulevya kuna watu wenye fani zao kama mimi binafsi. Mimi ni diver, naweza kuogelea na nilikuwa ndo kazi zangu moja. La pili nilikuwa naenda baharini kama team captain mdogo, naweza kushika mashine nikaongoza vizuri. Japokuwa nilikuwa sijawahi kukabidhiwa boti kama mimi ndo kiongozi, lakini nilishawahi kukabidhiwa majukumu madogo. Kwa hiyo tunaomba boti. Tumekaa na vijana wenzangu tumekubaliana tupate boti, ndio itakuwa fursa fasaha kwa sisi, maana tu wakazi wa pwani, tupate boti ya uvuvi tunayovua madagaa ya usiku. Si ndio hivyo vijana wenzangu? Sasa umeona bana. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, tunaitakia maisha marefu. Maumivu yetu ndio hayo sasa hivi tunapoa na madawa ya kulevya wilayani Mafia hakuna hata kipande. Kama yatakuwepo ni vidhibiti polisi. Na vitu kama vitatu. Kimoja, naishi na mama yangu mzazi ambaye yuko hapa hapa wilayani. Yeye anaishi Kichangachui, mimi naishi Msufini. Inapita mpaka miezi 2 bila kukutana naye. Moja, nilikuwa spendi lakini ilikuwa inanigharimu na nilikuwa na kwa shindikizo hayo madawa kulevya, maana kila muda niko busy tu na kutafuta hela nifanyia habari zangu. La pili, ni kipindi hiko nilichokuelezea wakati nilikuwa kapteni mdogo, nilikuwa na vyangu kama kitanda, godoro, umeona bana, na kama mfano simu na vitu vingine, nguo mzuri, lakini pia zilitokomea baada ya kuwa sina kitu na mwili unaniuma. T-shirt yangu hii nipe 2000, hiyo pia ilinigharimu. Na katika vitu ambavyo najutia mpaka hivi sasa, huwezi amini, nalala ndani lakini nalalia godoro tu bila ambalo halina kitanda. Na familia ya watoto watatu, wawili ni ambaye nimepata kwa mama mmoja nilioa siku za nyuma mwaka 2011 nilioa, nikapata watoto wawili mapacha. Sasa hivi naishi na mwanamke tu ambaye sijamuoa, ni mjamzito. Hata hivyo anakaa kwa mama. Maana hii hali toka imekatika ilikuwa tarehe 30 ndo rasmi ni unga hatujaupata. Tarehe 30 ilikuwa ya mwezi wa sita kama sikosei. Ndio. Mpaka leo tarehe 6 ya mwezi wa 7 hatujaupata unga. Tunatofautiana tofautiana hivi. Na unaweza ukaniona mimi kama niko tofauti na wenzangu kwa sababu mimi naweza dozi ni dozi au aina ya uvutaji ndio tunakuwa tofauti tofauti. Mimi dozi yangu ndogo, unaniona mimi, unamuona huyu, unamuona mwingine hata dede haipati kutokana na hao dozi kubwa. Lakini tumeathirika wote kwa ujumla. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea uwepesi na kutufahamu na kujua faida zetu, uwepo wetu hapa tunaweza tukajenga nchi. Tunaomba sana tupatiwe fursa tuachane na hayo mambo ya kipumbavu, tuijenge nchi.
Naitwa Taunas Tangawizi Joseph, naishi Utende.
Majina.
Namshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kufuatilia zoezi hili, tulia, kwa kufuatilia zoezi hili la kutokomeza wauzaji madawa ya kulevya ya aina ya Olwen.
Kwa
Nashukuru sana, na isitoshe kwamba mimi kama mimi kazi zangu ni guide private au tour operator utalii, lakini kuna muda fulani wakati sili madawa ya kulevya nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri sana, nasaidia familia yangu, lakini baada ya kuingia madawa ya kulevya familia nilikimbia nyumbani, na mtoto wangu anasoma darasa la 7. Kwa hiyo mwanangu anapata tabu sana nyumbani, sina muda wa kukaa wa kufanya kazi masaa matatu manne sehemu, kwa sababu nataka hela haraka nikapate madawa.
Naweza kwenda kuiba ndimu huku, naweza kuiba limao huku, naweza nikasa kule nikaenda kuomba ili timie nikavute madawa. Sio kuchukua ile kupeleka nyumbani wale watoto. Sio kweli. Kwa hiyo toka ilivyoanza zoezi hili nashukuru sana serikali, au namshukuru sana Mama Samia kwa sababu nafikiri sasa hivi kama wiki moja napata pesa 10,000, lakini ndani ya 10,000 ile nachukua 5,000 napeleka nyumbani, 5,000 nafanya mwenyewe matumizi madogo madogo, lakini sio kununua heroin au kununua madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunashukuru sana mkuu wa wilaya, tunashukuru sana usalama wa taifa, tunashukuru sana jeshi la magereza, tunashukuru sana jeshi letu kuu kwa kusaidia zoezi hili ili tupate kwa kujenga taifa, kwa sababu sisi sasa hivi hatujengi taifa, tunabomoa taifa. Kwa hiyo tunaamini kama tukipata nyenzo za kazi kama walizungumza katibu, mimi mwenyekiti wa mpango huu, huyu katibu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa waandishi wa habari vile vile kuja Mafia kuchukua maelezo yetu. Atapata habari Mama Samia, mlezi wetu mkuu wa Tanzania mzima, akipata maelezo kama haya nafikiri atasikitika sana na anaweza kutusaidia jamii, sio? Kwa hiyo mimi sina mengi, viongozi tunaomba mtusaidie.
Naitwa Fadhili Kilumbi, ni mkazi wa Kilindoni hapa, kitongoji cha Majengo. Sisi au mimi nashukuru kwa ujio huu wa kudhibiti wauzaji madawa kulevya. Kwanza imekuwa kama fursa kwetu, ambazo hizo ndoto tulikuwa tunazitaka, lakini tulikuwa tunashindwa jinsi ya kuzipata. Na ujua ukishaingia kwenye kina alafu kutoka hivi hivi sio rahisi, lazima taji kupushiwa kidogo, na si hali tulitamani. Na hasa sisi kwa sasa hivi wote tunamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na jopo lake ambayo tufuatilia sisi, yani ndo tunampa shukrani za dhati sana. Alafu ndo tutaanza huko juu kwa mama, na mama naye tunampa shukrani za dhati zaidi kwa kuwasukumiza watu wake wa chini, wameitumia force sana, na mimi nawapa hongera, wameweza. Kwa sababu nakwambia wameweza kwa sababu moja, wale wadau wote kabatini, hakuna sasa hivi mdau hata mmoja. Ndio maana unakuta vijana wana sura mzuri, wanakoga kwa kipindi sasa hivi, lakini mwanzo sasa hivi huwezi kutukusanya kama hivi, ungetupatia wapi? Lakini leo ile kudhibiti kwao ndo ameweza kutukutanisha sisi pamoja. Kwa hiyo chingine tunachokiomba sisi, kwa kuwa wameweza kututoa kwenye kina hiki kirefu, basi vile vile wasituache hivi hivi. Kama nataka tuendelee ili tujenge taifa, wasituache hivi hivi. Kama walivyosema waliotoka kwamba tunahitaji nyenzo, kwa sababu hapa ukituacha hivi, ukituangalia hapa, tukitoka hapa mia kula hatuna. Unaona hiyo inakuwa tatizo nalo kwetu sisi. Vile vile acha mia hela ya maendeleo tena sisi ya kwamba tuwe na kitanda, tuwe na godoro, au mtu awaze kuoa, inakuwa bila kupatiwa nyenzo. Tushapoteza muda mwingi huku before nyuma bila kueleweka mafanikio tulikuwa tunatafuta nini, hakijulikani tulikuwa tunachokitafuta, zaidi ya kuweka uchizi tu kwenye ubongo. Unaona vitu kama hivyo vimetuasili, na sisi tunashukuru mpaka sasa hivi, lakini kikubwa tunachokiomba, msituache hivi hivi, hiyo boti tupatiwe, kwa sababu wote hawa wana fani zao, kuna mwasha taa, kuna naoza hapa. Ndio maana ile tuna kiu ya kuongea hivyo na tunaendelea hivyo. Na vile vile upande wa kudhibiti madawa kwa Mafia imewezekana na inaendelea kuwezekana mpaka muda huu, unakuta vijana tuko safi, hamna inapopatikana. Unaona? Na vile vile tunatoa shukrani ya dhati. Eti kumwachisha ndugu yako madawa, sijui kumpeleka soba, hiyo miradi ya watu tu. Madawa yanawashwa kigaidi. Kama hivi tulivyofanywa sisi Mafia, ndio unawasha madawa. Lakini soba kumpeleka ndugu yako sijui unatoa milioni 1, ile miradi ya watu. Sio kweli. Sisi ndani ya wiki moja tumevumilia maumivu na mpaka sasa hivi unatuona kidogo hali zetu tuko vizuri, sura kidogo zinaonekana.